Kutawala nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kwa mamilioni ya raia wa nchi hiyo wakiwa wao kwa upande wao wametimiza jukumu lao la kupiga kura na kuchagua kiongozi wa mtakaye, na sasa wanachokisubiri ni kile ambacho kimeanza kufanywa kwa taratibu na Tume Huru ya Uchaguzi ya nchi hiyo CENI kwa kutangaza matokeo ya awali. Lakini kikubwa kinachosubiriwa ni matokeo rasmi ili ijulikane nani na nani ambao Wakongomani wamewaelewa katika kampeni zao za uchaguzi na kuwapa ridhaa ya kuongoza katika kipindi kijacho. Hata hivyo, uchaguzi mkuu huo wa DRC uliofanyika kwa siku mbili mfululizo umeacha maswali kadha wa kadha kwa baadhi ya Wakongomani wenyewe kutokana na dosari mbalimbali ambazo ziliripotiwa katika baadhi ya maeneo. Kabla tujaingia kwenye mjadala wenyewe, hebu tupate taarifa hii kuhusiana na uchaguzi huo.
Katika uchaguzi huo mkuu, rais wa sasa Felix Tshisekedi anayewania kutetea nafasi yake anakabiliana na wagombea wengine 18 akiwemo mfanyabiashara tajiri na gavana wa zamani wa jimbo la Katanga Moise Katumbi na Martin Fayulu aliyedai kushinda uchaguzi wa mwaka 2018 uliomwingiza madarakani Felix Tshisekedi. Watu takriban milioni 44 kati ya milioni 100 wamejiandikisha kupiga kura kumchagua rais, wabunge wa bunge la kitaifa, wabunge wa majimbo na madiwani, ambapo wagombea zaidi ya 100,000 wanawania nafasi mbalimbali. Rais Felix Tshisekedi ametumia haki yake ya kikatiba kupiga kura huku akijinadi kuwa atashinda katika uchaguzi huo, na ajenda yake kubwa akishinda ni kuimarisha jeshi la nchi hiyo FARDC na kulijengea uwezo wa kukabiliana na makundi ya waasi likiwemo kundi la M23 mashariki mwa DRC. Mgombea wa upinzani wa chama cha Ensemble pour la République Moise Katumbi amepiga kura mjini Lubumbashi na mbele ya maelfu ya wafuasi wake amesema hakuna cha kuogopa na anaamini atashinda uchaguzi huo. Katumbi amesema kuwa licha ya dosari zilizopo, chama chake kiko macho na watahakikisha wanafuatilia, wanalinda na kuhesabu kura katika kila kituo cha kupigia kura, na ndiyo matokeo pekee ambayo watayakubali. Kwa upande wake, Martin Fayulu, mmoja wa wagombea wa upinzani wenye ushindani katika uchaguzi huo wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amepiga kura yake katika mji mkuu Kinshasa katika eneo la Gombe na kutishia kukataa matokeo ya uchaguzi kama raia wengine hawataweza kupiga kura licha ya kuahidi kuwa atashinda uchaguzi huo. Fayulu amesema upigaji kura umeenda vizuri jijini Kinshasa, lakini kutokana na taarifa alizonazo kuna hali ya vurugu katika maeneo ya vijijini ambazo zimeshuhudiwa na wafuasi wa chama chake waliopiga kambi nchi nzima. Katika mji wa Bunia, kaskazini mashariki mwa DRC, watu ambao hapo awali walikimbia ghasia na kushindwa kusafiri kurejea vijijini kwao kupiga kura wameonyesha hasira zao kwa kushambulia kituo cha kupigia kura na kuharibu mashine za kupigia kura kabla ya polisi kurejesha hali ya utulivu. Zoezi la upigaji kura katika uchaguzi mkuu wa rais katika baadhi ya maeneo limekumbwa na ucheleweshaji, ambapo wapiga kura walisubiri kwenye foleni ndefu katika vituo vingi vya kupigia kura katika mji mkuu Kinshasa na miji mingine baada ya baadhi ya vituo kuchelewa kufunguliwa, huku karatasi za kupigia kura nazo zikicheleweshwa. Hata hivyo, katika baadhi ya maeneo kumeshuhudiwa idadi ndogo ya wapiga kura, huku sababu mojawapo ikiwa ni ukosefu wa usalama hususan katika maeneo ya mashariki mwa DRC, na uchaguzi huo unashuhudiwa na waangalizi kutoka ndani na nje ya nchi. Haya yanajiri wakati huu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepiga kura ya kuondoa kwa awamu kikosi chake cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa MONUSCO kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuwepo ukosoaji mkubwa kuwa kimeshindwa kutekeleza jukumu lake la kulinda amani hususani mashariki mwa nchi hiyo. Victor Robert Wile, Azam News.
Naam, tunauangalia uchaguzi huo mkuu wa DRC na yale ambayo yanaendelea kujitokeza wakati huu ambapo matokeo rasmi ndiyo yanayosubiriwa. Mimi ni Raymond Nyamwihula na katika mjadala huu tunao wachambuzi wawili ambao tutashirikiana nao katika kupata baadhi ya maoni ya kile wanachokiona katika tukio hilo la kidemokrasia. Tunaye Alhaj Abdulkarim Atiki, yeye ni mchambuzi wa siasa za maziwa makuu. Atiki, karibu sana kwenye mjadala huu.
Asante Raymond, asante sana.
Nashukuru sana kuwa nawe. Lakini pia Tunaungana na Abdul Shakur Abudi, mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA, akiwa kwa sasa kule Kinshasa nchini DRC. Shakur, nashukuru sana kwa kuwa nawe, na moja kwa moja nianzie kwako kwa muda ambao umefika Kinshasa kufuatilia uchaguzi huu, lakini pia kwa tathmini ya ujumla, unaona Wakongomani wanazungumza nini juu ya uchaguzi wa mwaka huu wakilinganisha na ule uliopita wa 2018?
Asante sana kunialika tena hapa. Uchaguzi huu una tofauti kubwa na nafikiri ya 2018 kutokana na misingi kwamba uchaguzi huu umepangwa na vyombo vipya zaidi kuliko vile vilivyokuwepo zamani, na utaratibu ulikuwa tofauti kabisa. Tume ya uchaguzi ya 2018 ni tofauti na tume iliyoteuliwa miaka miwili iliyopita, ambayo hivi sasa imeonekana kwamba ilikuwa na kasoro chungu nzima katika utayarishaji. Kwa hivyo utayarishaji wa mwaka huu unaonekana ulikuwa na changamoto nyingi na zimeonekana wakati wa upigaji kura, na sasa katika kutoa matangazo ya matokeo kunaonekana kuna changamoto. Tunajua kwamba tutaweza kupata matokeo ya awali hii leo kulingana na tume ya CENI, lakini tunasubiri kuona hali itavyokuwa.
Shakur, umezungumzia maandalizi na namna ambavyo tume imeonekana imefanya kazi yake inavyoweza katika kuhakikisha kwamba Wakongomani wale milioni 44 takriban walikuwa wamejiandikisha wanashiriki bila vikwazo vyovyote. Dosari ambazo zimejitokeza kama tulivyosikia kwenye ripoti ya awali ni vitu ambavyo vilitarajiwa.
Umezungumzia swala la vyombo vya maanake, samahani, mawasiliano kutoka kwenu ni mbaya kidogo, lakini ninavyoelewa ni kwamba vifaa vya upigaji kura vilichelewa, kama ndo swala unalouliza, kutokana na hali nzito ya uchukuzi. Uchukuzi katika nchi hii ni mbaya sana, kuna kukosekana barabara kuweza kusafirisha vifaa kama ilivyohitajiwa, kulikuwa na matatizo ya pesa kuweza kusafirisha, na vile vile katika maeneo mengi ni vigumu sana kuwasili, ilibidi kupelekwa na helikopta na wengine walibidi kubeba mashini. Kwa hivyo vifaa vilikuwa na tatizo na changamoto kuweza kuwasili katika maeneo ambayo yanahitajika kuwasili.
Asante sana Abdul Shakur kwa utangulizi huo, na tutarejea kwako hapo baadaye. Atiki, umekuwa mfuatiliaji mzuri wa siasa hizi za maziwa makuu, lakini hili swala la DRC mara kwa mara tumekuwa tukikutana hapa kujadili, ukiangalia machafuko yake, na sasa tupo kwenye uchaguzi wenyewe. Haya ambayo yamejitokeza kwa maana ya maandalizi ya uchaguzi na siku ya uchaguzi na hicho ambacho kimeonekana kama ni dosari, ni vitu ambavyo unaviangalia kwa jicho lipi kiuchambuzi?
Kwa hakika, labda kwanza tuwapongeze wa jirani zetu wa wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuweza kufikia hatua hizi za kuweza kufanya uchaguzi, kwa sababu uchaguzi huu kama inavyoelezwa, ina watu wametizama sana kwenye urais, lakini kujenga demokrasi hakuko kwenye urais peke yake. Kama unavyofahamu kuna wabunge, lakini vile vile kuna madiwani na wabunge wa bunge la taifa kuradhi, wabunge wa bunge la taifa, lakini pia kuna wabunge wa mikoa ama majimbo serikali zile za kimajimbo. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba nchi ya Kongo ambayo tangu nchi ya kidemokrasia ya Kongo tangu imepata uhuru haikuwahi kuwa katika hali ya utulivu, na amani na utulivu pamoja na ule umoja ama union, yani umoja wa watu ndio unaweza ukaleta maendeleo na ndio unaweza ukaondosha hizo changamoto ambazo zinakabiliana nazo Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa maana nchi kama haina amani hauwezi kujenga miundombinu. Nchi ya Kongo ni kubwa, ni ukubwa wake ni sawa na nchi zote za Afrika Mashariki ukizijumuisha zote, Sudani Kusini, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, na bado nafasi inabaki. Ni sawa sawa na Ulaya Magharibi yote. Kwa hiyo ukubwa wake bila amani ndio kunakuwa na hizo changamoto. Sehemu nyingine vifaa havijafika, na labda unaweza kukuta hata sehemu nyingine bado hawakuwahi kufika hata pale kuandikisha. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba kupata 100% kwa 100 kwamba watu wote watapiga kura ni ngumu. Na ni nchi ambayo inataka kusaidiwa Na zaidi na majirani zake na wao wenyewe Wakongomani kuweza kuweka umoja, kwa sababu tumeona kwenye kampeni pia tunaambiwa huyu ana asili ya huku, huyu sio Mkongomani. Na ukitaka katika uchaguzi uende katika hali mbaya, ni hiyo sasa kuanza kuweka matokeo yake baadaye inaweza kuleta hali mbaya zaidi ya kujua nani Mkongomani nani sio Mkongomani. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba uchaguzi wa Kongo wa nchi ya kidemokrasia ya Kongo kupata 100% ni tabu sana.
Shakur, bila shaka umemsikia vizuri Atiki, ameendelea pale ambapo uliishia kuhusiana na namna ambavyo DRC inaonekana ni nchi kubwa kama ambavyo jinsi ilivyo, lakini wakosoaji wanasema kwamba Tume Huru ya Uchaguzi CENI ililifahamu hili na ilipaswa pengine baada ya uchaguzi wa 2018 ianze kujiandaa na hilo swala kwamba miundombinu linafikaje katika maeneo kama hayo. Hili linaweza kawa ni doa kubwa kwao kama tume ambayo inaaminika inaweza ikaendesha uchaguzi usio na dosari.
Samahani Raymond, sijaweza kukusikia sehemu hiyo yako ya mwisho, naomba urudie tena, manake mawasiliano mabaya sana.
Oh, pole sana. Nilikuwa nasema wanachojitetea CENI kwamba maeneo mengi hayafikiki kwa urahisi. Wakosoaji wanasema walilijua hilo hata kwenye uchaguzi mkuu uliopita na mingine, itakiwa wajipange mapema. Unasemaje katika hili?
Naam, wachambuzi kama walivyosema ni kwamba wanahisi tume ya uchaguzi haikujipanga vizuri. Tume ya uchaguzi haikujipanga vizuri, na itakuwa ni vigumu sana hivi sasa kusema kwamba wanataka kurudia uchaguzi huu. Ni vigumu kutokana na kwamba hali ya pesa iliyotumiwa dola bilioni 1 ni nyingi sana, kwa hivyo inakuwa ni vigumu. Wachambuzi wanahisi kwamba pamekuwa na hitilafu chungu nzima zilizotokea katika upande wa kisiasa. Tume yenyewe ilikuwa na shida kuteuliwa tangu kuanza, watu walikuwa hawana imani na tume hii. Ukikumbuka kwamba katika uchaguzi wa 2018 inachukuliwa kwamba Martin Fayulu amekuwa akisema kwamba aliibiwa kura na yeye alipata ushindi wa 62%. Kwa hivyo imani hiyo ipo mpaka hivi sasa kwamba watu hawaamini tume ya uchaguzi. Lakini upande mwingine ukiangalia ni kwamba hapa wachambuzi wanasema ni kwamba kampeni namna ilivyoendeshwa, kampeni imekuwa safari kwa mara ya kwanza tofauti na zile nyingine, ni kwamba chuki na ukabila umejitokeza tena hapa katika DRC katika siasa zake. Kwa hivyo watu walijikuta katika hali ya kushambuliana sana, na kulikuwa na swala la uzalendo, nani anaiuza nchi. Alafu tatizo jingine ambalo nimeliona na nilisikia zaidi ni kwamba Moise Katumbi, watu wa upande huu wa magharibi hawakumtaka, manake wanamwambatanisha na rais aliyepita Joseph Kabila, manake wanatoka mji mzima, jimbo zima kule Lubumbashi. Kwa hivyo kuna hali hii tu imejitokeza katika siasa hapa nchini, na nafikiri imesababisha kwamba hali hii yote imeleta sura nyingine kabisa katika uchaguzi huu.
Atiki, hiki ambacho anakizungumza Shakur kinaleta taswira gani kwamba sasa siasa zinachukua mkondo mwingine wa kuanza kuangalia upande, kuangalia makabila?
Na hiyo inaweza ikairudisha nchi hiyo katika kurudi kule ilikotoka, kwa sababu tangu awali kumekuwa na mambo hayo ya kikabila. Kwa mfano yule Kalonji, Chief Kalonji wa kule Kasai alitaka kujitenga. Moise Tshombe wa kule Katanga ambao ndio upande wa Lubumbashi alitaka kujitenga, kusema kwamba huku ndio tunazalisha shaba na Kasai tunazalisha almasi, lakini hatuna maendeleo yoyote, maendeleo yote yanaishia Kinshasa. Na katika chaguzi hizi kama alivyosema Abdul Shakur Abud kwamba unaona kumekuwa na, kwa mfano Denis Mukwege yule aliyekuwa alipata na nishani ya Nobel Prize kwa kusaidia watu walioathirika katika vita, anaambiwa yeye ni Mburundi. Anaambiwa Moise nani hii Katumbi kwamba yeye ni Mtaliana ama ni Mzambia.
Katumbi.
Na kumekuwa na hali ambayo ya chuki ya kikabila ambayo baadaye inaweza ikaleta kitu kinaitwa xenophobia, ambayo inaweza kuleta baadaye ikawa vita vya mtaani vya kubaguana wenyewe kwa wenyewe, ambavyo kama sasa hivi kuna mtu kama mgombea akiambiwa ana uhusiano na Rwanda au vipi, basi unaweza ukapoteza kura nyingi. Kwa hiyo hiyo njia wanayoipitia sasa ni mbaya zaidi kuliko ile waliotoka mwanzo ya kusema kwamba vikosi vya Umoja Mataifa haviwezi kulinda amani, vikosi vya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya kulinda amani haviwezi kulinda amani. Wanaweza kuitumbukiza nchi pahala pabaya zaidi kama vile ambavyo zimetumbukia nchi nyingine, kama kule tumeona Afrika ya Kati katika hayo hayo mambo ya aina hiyo, ama kule Somalia.
Na bila shaka ni kitu ambacho Wanaafrika Mashariki hamtarajii kukiona kikitokea.
Ni kitu kibaya sana, kwa sababu tayari nchi inayo matatizo mengi ya amani, tayari nchi ina matatizo mengi ya uchumi. Sasa mkishaleta tena utatizo yule asili yake wapi na yule asili yake wapi, wale wa upande wa huku wanasema mkoa wa Tanganyika, wale wanazungumza Kiswahili, wale wataonekana Waswahili, wataonekana Watanzania, na wale wanaopakana na Burundi na Rwanda, itakuwa hakutakuwa na nchi, kutakuwa na vipande vipande tu.
Nikushukuru sana. Huyu ni Alhaji Abdul Karim Atiki, mchambuzi wa siasa za maziwa makuu, lakini pia tunaye Abdul Shakur Abud, mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA, akiwa pale Kinshasa nchini DRC. Tutarejea hivi punde katika sehemu ya pili ya mjadala wetu wa leo, tukiangalia yanaendelea kujitokeza nchini DRC wakati huu ambapo matokeo rasmi ndiyo yanasubiriwa kwa hamu. Sehemu ya pili ya kipindi cha Chekeche, tukiangalia DRC na uchaguzi mkuu ambao umefanyika hivi karibuni na sasa matokeo yakiwa yanaendelea kutangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi CENI, ambayo imesema kwamba inaamini mpaka itakapofika wakati wa sherehe za mwaka mpya, inaamini Wakongomani watakuwa wanaukaribisha mwaka wakiwa nao wamewajua viongozi wao wapya ni wakina nani katika ngazi mbalimbali ambazo wamefanya uchaguzi huo. Sasa wakati ambapo inasubiriwa hususan matokeo ya urais, kumekuwa na maoni mbalimbali wakiwemo Wakongomani ambao wanafanya shughuli zao hapa nchini Tanzania, na tulizungumza nao hivi karibuni wakisema kwamba pamoja na kwamba mwaka huu hawakupewa fursa ya kuwekewa kituo cha kupiga kura na kuchagua kama ambavyo ilikuwa kwenye uchaguzi mkuu uliopita, lakini yule ambaye amechaguliwa wanampa jukumu la kuhakikisha kwamba anaifanya Kongo inakomesha kabisa matukio ya uvunjifu wa amani katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Hebu tuwasikilize hapa.
Kama mnavyojua, mashariki mwa Kongo ni zaidi ya miaka 20 inapata shida sana ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo tunahitaji rais ambaye atakuja kuimarisha jeshi la wananchi wa Kongo FARDC, kwa sababu ataboresha mishahara ya wanajeshi. Hatupo tayari kuona mwanajeshi ambaye anaipigania nchi yuko fronts anapambana na waasi wa M23, lakini huyo mwanajeshi mwisho wa siku anapewa 100,000.
Sababu tukipata jeshi lenye nguvu, hapo tutalinda nchi yetu na amani. Na miaka 5 ya mbele hiyo itakuwa sisi wenyewe tunapambana nchi ya Kongo ipata amani kabisa.
Tunapenda mwenyewe ataendelesha nchi mbele. Tunapenda président mwenyewe kuna souci ya population, anaangalia population, hakuna makazi, makazi nakuya, makuti iko napanda sana, madolari napanda, inakuwa yulu sana. Tunapenda mwenyewe atashusha kila kitu na anatengeneza nchi na kumaliza vita.
Kwani mimi siwezi chakula nataka namba 3 wala namba 20. Nataka tu mwenye ule watachagua kule awe na mafikiri na mazoezi ya vizuri ya kuendesha Kongo kumbele.
Wanatarajia kupata kiongozi ambaye ataendesha Kongo kumbele. Huyo ni Tony Peter, raia wa DRC ambaye amezungumza nasi hapa Dar es Salaam, lakini ametanguliwa na Mama Kapi, lakini Silva Kanangira na Seji Abdalla. Hawa wote wanazungumzia eneo hili la amani mashariki mwa DRC. Shakur, nije kwako katika dhana hii, ni kwa namna gani hoja hii imekuwa ikitawala katika majukwaa ya siasa DRC kuhusiana na eneo la mashariki mwa nchi hiyo na amani kama mojawapo ya ajenda muhimu kwenye uchaguzi mkuu huu?
Naam, swala hilo la mashariki mwa DRC, Rais Tshisekedi katika kampeni yake ameieleza kwa nguvu sana. Cha ajabu ni kwamba ametumia swala hilo katika kampeni Katika kutishia hata kwamba ataivamia Rwanda. Na jambo ambalo watu wengi wameona kwamba huyu anataka umaarufu, na inaonekana imemwezesha kupata nguvu kidogo katika miongoni mwa watu wa Kinshasa na kadhalika, ni kwamba alitumia fujo hilo la mashariki akisema kwamba ataimarisha jeshi na kadhalika. Lakini Katumbi mwenyewe upande mwingine, yeye amesema amekuwa wa kwanza kwenda kule Goma kufanya kampeni zake za uchaguzi. Kwa hivyo hali hiyo ya mashariki ya DRC imezungumziwa sana na inaleta athari kubwa sana katika siasa za Afrika Mashariki. Tukichukulia kwamba DRC ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki hivi sasa. Kama tunavyojua, athari hizi zinatokana na kwamba wakati uchaguzi unafanyika, kile kikosi cha Afrika Mashariki kilianza kuondoka, wanajeshi wa Kenya, wanajeshi wa Sudan wameondoka, na sasa swala lilikuwa linaleta jeshi la SADC. Kwa hivyo swala la usalama, kiongozi yote atakayechukua madaraka atabidi kukabiliana nayo, manake ni tatizo ambalo likiachwa linaweza kuendelea na kueneza vita kama ilivyokuwa miaka ile ya nyuma pale tulipoona tukasema vita vikuu vya Kongo. Kwa hivyo swala hili limechukuliwa kwa dhati sana katika kampeni za uchaguzi hapa.
Asante sana. Atiki, unaipokea vipi hoja hii ambayo tumekuwa tunaijadili mara kwa mara kwenye vipindi mbalimbali tukizungumzia DRC
Amani ya Kongo, wala wakati mwingine kusema kwamba kama Rais Tshisekedi kama alivyosema Shakuru hapa kwamba katika kampeni zake alitishia kuweza kuivamia Rwanda na alimwita Rais Kagame kama dikteta ambayo imeharibu uhusiano wa kidiplomasia kati ya hizo nchi mbili. Lakini naamini kwamba Rwanda itaelewa pia kwamba ni katika mambo ya siasa ya kikampeni, si katika ile diplomatic corridor ambayo imezungumzwa vile kuweza kutikisa. Kuna vitu vingine vinaeleweka kabisa kwamba hili limezungumzwa kama katika hali ya kupiga debe. Kwa hiyo hata Katumbi yeye alisema kwamba jeshi la Kongo linaweza likamaliza matatizo ya kule mashariki. Lakini ukweli ni kwamba tatizo la Kongo, la amani ya Kongo sio tatizo la Wakongomani wenyewe. Ni tatizo ambalo limevuka mipaka. Na hivyo vikosi vya jumuiya
ya Afrika Mashariki?
ya Afrika Mashariki na hata vya Umoja Mataifa havikuanza leo. Wakati Dag Hammarskjöld aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alipokufa kwa ajali ya ndege kule Zambia, alikuwa anaelekea Lubumbashi, alikuwa anaelekea kule kwa ajili ya kutatua mgogoro. Hebu fikiria, mgogoro huu umesababisha mpaka katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa atoke roho. Kwa hiyo ni jambo ambalo baada ya tu ya uhuru na baada ya kuonyesha uchaguzi ule wa kwanza ambao unaweza kuita ndio wa kwanza wa kidemokrasia wa huru na haki, ambao ulimuingiza madarakani Waziri Mkuu Patrice Emile Lumumba, ambaye alipotangaza kwamba rasilimali za Kongo zitakuwa mali ya Wakongo, hapo ndio ilipoanza balaa katika nchi ya Wakongo, na hapo ndio ilipoanza uvamizi, mercenaries, mamluki, askari wa kukodiwa wengi wakaenda, tumeona sinema nyingi watu wakiiba malmasi na nini. Kwa hiyo tatizo la Wakongomani wakati mwingine tunaweza tukawalaumu Wakongomani wenyewe, lakini wakati mwingine tunaweza tukawalaumu nchi jirani. Lakini hata ukitizama hizo cobalt au hizo coltan au hayo madini yote ambayo labda yanapitia Rwanda ama Burundi au kokote yanakopitia, si yanaenda Uholanzi, yanaenda Belgium, yanaenda Marekani. Wanunuzi wa hayo mambo wanaoshadidia hiyo biashara si wanajulikana. Kwa hiyo tatizo la amani ya Wakongomani wakati mwingine tunaweza tukalitizama kabisa kama tunaweza tukawalaumu Wakongomani wenyewe. Ni kuwaombea Wakongomani, lakini ni kuilaumu dunia na kuiambia dunia kwamba iache Kongo inawiri na wananchi wake wanawiri. Kinachofanyika sasa hivi ni dunia kuwadhulumu wananchi wa Kongo.
Kwa hiyo ni swala ambalo linavuka mipaka kama ambavyo ulisema awali.
Ni mtambuka.
Najua tunayo mengi ya kuyaangalia katika hili, lakini pengine Shakur, kwako nipate mtazamo wako kwamba uchaguzi umefanyika sawa, lakini miongoni mwa vitu ambavyo pia vimezua gumzo ni uamuzi wa DRC kutoruhusu waangalizi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo DRC ni miongoni mwa wanachama. Hili linajadiliwa vipi kwa wachambuzi mbalimbali na hata linavyotazamwa na Wakongomani kwa muda ambao umekuwepo ukifuatilia uchaguzi huu?
Ukizungumzia swala la waangalizi na wafuatiliaji, kama sijakosea, sio?
Ndio.
Ya, sasa ukiangalia, ukizungumza na wafuatiliaji, tumezungumza nao na waangalizi, kwa faragha wanajua kwamba makosa mengi yamefanyika yanaweza kuhatarisha uchaguzi, lakini hawakusema wakati walipotoa taarifa zao rasmi. Walikubali kwamba kitu cha muhimu ni kwamba watu wameweza kupiga kura kwa njia huru na haki. Wameshuhudia, na kama tulivyoshuhudia, hakuna mtu aliyesukumwa, hakuna mtu aliyelazimishwa, hapakuwa na bughudha wa aina yoyote ile kuweza kuwalazimisha watu wapige kura upande mmoja au mwingine. Kwa hivyo kimsingi wanachukulia kwamba kidemokrasia hiyo imefanyika kwa njia ya huru. Lakini sasa ukiangalia ni swala la kwamba je, hitilafu zilizojitokeza, matatizo yaliyosababisha kuchelewa kufunguliwa vituo vya upigaji kura, je, hii itaweza kuhujumu matokeo ya uchaguzi? Je, hii inaweza kuathiri namna gani? Kwa hivyo wafuatiliaji wamekuwa wakiangalia swala hilo na wakaangalia kwamba tume ya uchaguzi imefanya kazi kwa bidii kuweza kuondoa hali hiyo yote, lakini kuhakikisha kwamba uchaguzi kwamba kuchelewa na athari hizo zote mbali zilizotokea hazitoathiri matokeo ya uchaguzi. Wanashikilia kwamba ni uchaguzi ambao umesimama, unaweza kuaminika na inabidi matokeo yakubalike.
Nikushukuru sana kwa kushiriki nasi katika mjadala huu.
Asante sana.
Naam, ni Abdul Shakur Abud, mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Sauti ya Amerika VOA akiwa pale Kinshasa, DRC. Atiki, ni sawasawa kwa nchi mwanachama kutokuwa na waangalizi kutoka ndani ya jumuiya yake?
Uangalizi ni jambo la kuweka bayana kwa dunia, lakini Wakongomani wenyewe ndio waangalizi wa uchaguzi wao wenyewe. Wao ndio wanaweza kusema kwamba huu uchaguzi umefaa ama huu uchaguzi haujafaa. Na tumeona uchaguzi uliopita watu kama 59 60 walikufa.
Kwa kifupi?
Labda kwa kifupi tuwaombe Wakongomani wajaribu kudumisha amani. Chaguzi zisiwafanye wauane. Walitawaliwa chini ya utawala wa kidikteta Mobutu Sese Seko karibu takriban miaka 30. Wasiuane, wajaribu amani na uchaguzi huru na wa haki ni process. Ni lazima wapite hatua nyingi mpaka kufika katika hatua hiyo. Hatua alofika sasa hivi si hatua mbaya, ni hatua ambayo wasirudi nyuma.
Hawapaswi kurudi nyuma tena. Asante sana. Ni Alhaji Abdulkarim Atiki, mchambuzi wa siasa za maziwa makuu. Kile anachokisema ndicho ambacho pia watu wengine wamekuwa wakisema kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi. Mimi ni Remo Nyamwihula, tutaendelea kukujulisha zaidi yanayoendelea kutokea huko DRC na uchaguzi wao mkuu. Tukutane wakati mwingine katika Chekeche nyingine.